Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Natumai tutakuwa buheri afya njema, hata mimi pia niko vizuri kwelikweli. Moja kati ya stori ambazo zinasumbua sana mtandaoni kwa sasa ni kuhusiana na msanii wa mziki wa kizazi kipya Harmonize Konde Boy Mjeshi. Yeye ametangaza rasmi anataka kuingia kwenye mchezo wa masumbwi baada ya kuona kwenye mziki hakuna ushindani wa kutosha. Kwa upande wake ameonesha hiyo nia huku akionekana yuko kambi ya walimu wa mchezo wa masumbwi wakimfundisha mbinu mbalimbali za kuweza kupigana, na kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameweka hiyo nia yake wazi ili mashabiki zake waweze kufahamu ya kwamba kwa sasa Harmonize anataka kutuonesha kipaji kipya ambacho yuko nacho kwa muda mrefu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika, anasema ushindani kwenye mziki umepungua sana, nguvu nyingi zimehamia kwenye media. I think it is the right time to show the world another part of man, another game that I can really play. Tag your favorite professional fighter who won at least one belt. Please, namaanisha professional with belt. Sitaki case. Akaweka emoji ya kushukuru, akaandika mbele akasema let's do 6 round after Ramadan with 100K US dollar. If you can really fight, start now to donate that money, cause after Ramadan I'm dropping global album. Sitakuwa na time kabisa. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, kwa hiyo Harmonize ameweka wazi nia yake hiyo kuweza kuingia kwenye mchezo wa masumbwi huku akitaka mashabiki zake waweze kumtaja moja kati ya champion, bondia bora ambaye at least anamkanda kuanzia mmoja na kuendelea ili aweze kupanda naye ulingoni, na ameweka wazi kwamba baada ya Ramadhan anatamani kuona akicheza pambano la kwanza kwenye raundi 6 huku akiweka mezani kiasi cha 100,000 US dollar, dola 100,000, hapo tunazungumzia kwenye milioni 270 hivi. Yes. Sasa kwenye comment mbalimbali baada ya Harmonize kuonesha nia yake ya kuingia kwenye mchezo wa masumbwi, baadhi ya mashabiki walikuwa wanataja mabondia ambao wanatamani kuona Harmonize akicheza naye. Alitajwa Twaha Kasim Kiduku kutoka Morogoro. Mashabiki wametaka kuona Harmonize Konde Boy Mjeshi akicheza na Twaha Kasim Kiduku, lakini pia ametajwa Hassan Mwakinyo, ametajwa Mfaume Mfaume, lakini pia alitajwa na Selemani Kidunda. Sasa kwenye kura nyingi ambazo zilikuwa zinatiririka, wengi wametamani kuona Konde Boy Mjeshi akicheza na Twaha Kasim Kiduku kwa sababu ya mwili wake ni kama tembo unafanana na ule wa Twaha Kasim Kiduku. Lakini pia nafasi ya pili kwenye mabondia ambao wamepigiwa upatu sana kucheza na Harmonize alikuwa Hassan Mwakinyo. Yes, Harmonize ametangaza vita ya kuingia kwenye ulingo. Wewe kwa upande wako unadhani ataweza au upande huu ametaka kuja kufurahisha? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.